E bana, ni muda mrefu sana Deo tumemtafuta kwa ajili ya kupiga naye story, na unafahamu kwamba Deo bana hakuwepo Bongo, alikuwa China kule kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale, lakini final tayari amerejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuendelea shughuli zake za hapa na pale. Deo, kwema?
Ah, kwema ndugu yangu. Naambie Roja.
Tuko fresh kabisa, mzee wa China.
Kama kawa. Mzee wa Shinho.
Umekaa China muda gani?
Takriban ilikuwa wiki 3. Plani ilikuwa ni mwezi, lakini kwa sababu ya majukumu yalikuwa mengi huku Tanzania, nikaona nibadilishe ticket.
Okay.
Kwa nimekaa 3 weeks.
Okay. Tunajua unafanya biashara lakini pia sio mbaya tujue ulikuwa umeenda kwa ajili ya shughuli gani?
China kwanza, project ya kwanza ni kuhusu uzinduzi wa biashara yangu mpya ambayo naenda kuitambulisha very soon, na nitawajulisha pia Watanzania na wateja wangu wote. Lakini project ya pili nilikuwa nimeenda kufuata nguo.
Okay.
Mara nyingi mimi nguo zangu nikiendaga China huwaga sinunui kwenye masoko, huwaga nadili na viwanda. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kutengeneza pia sample mpya kwa ajili ya kuwafurahisha wateja wangu.
Sawa, nafahamu hii ni mara yako ya kwanza kwenda China, si ndio?
Mara ya kwanza.
Na kuuliza hivyo kwa sababu gani? Niliona comment ya Juma Lokole kwenye Instagram, ali comment pale akasema najua ni mara yako ya kwanza na hem share na sisi experience maisha ya China. Na by the way niliona comment ya Juma Lokole alisema kwamba angalia, muona kama umekonda, umepungua, unachezea maisha ya China wewe.
Of course China sio mara ya kwanza, ni mara ya tatu. Mara ya kwanza niliendaga na ex-wife wangu. Mara ya pili nilienda peke yangu. Mimi nasafiri sana. Sio kila safari zangu na share. Unajua kuna namna tu ili kuepukana pia na hasadi na vitu vingi. Kuna vitu unafanya tu kimya kimya, lakini hii ya China lazima ni share kwa sababu China sio sehemu ambayo naendaga mara kwa mara. Unaona kama hivi nimejipambania, nimeenda tena mara nyingine, hii ni mara ya tatu. Ila mara ya kwanza sikuenda peke yangu, nadhani jamii inajua nilienda na nani. Mara ya pili nilienda peke yangu. Hiyo nilienda kimya kimya, hakuna mtu anajua.
Na ulikuwa kwenye ndoa bado?
Na nilikuwa tayari
Ulikuwa single?
Kwa maana hiyo kwamba Zuu ndo alikupeleka China kwa mara ya kwanza, si ndio?
nilikuwa single. Mara ya kwanza hiyo.
Si ndio ile ambayo watu wakakusema sana kwamba anakupa mtaji? Si ndio ile?
Yeah, exactly.
Okay.
Yeah. Unacheka nini sasa?
Sasa Deo, wewe ni mtu ambaye pia uliingia kwenye ndoa na Shuu na mkaachana. At the end of the day leo amebarikiwa kupata mtoto na mwanaume mwingine. Ulivyoona lile vuguvugu linaendelea mitandaoni, kitu gani kilikuwa kujia kichwani haraka haraka? Yaani ukiona ile vuguvugu vuguvugu, sio anasema mtoto sio wa fulani, sio mtoto sio wa fulani. Then hapo hapo kwenye moja kati ya interview ambayo tulifanya na yule kijana anaitwa Drama, alisema kwamba yeye ni mwanaume ambaye pia inasemekana
Drama ni nani? Ah, yule kijana niliona. Alafu ni mwanamuziki pia, eh?
ni mwanamuziki, yes.
Anaimba vizuri.
Anadai kwamba Zuu kuna kipindi baada ya kuachana naye yeye, wewe ndio ulienda kumuoa, na baada ya kuachana na wewe alirudi tena kwake. Kwanza tuanzie hapo, ulivyoona lile vuguvugu linaloendelea kuhusiana na issue ya mtoto na ex-wife wako, kitu gani kilikujia kichwani haraka haraka?
Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya. Unajua iko hivi, binadamu sisi tunategemeana kwa engo yoyote ile, Roja. Kwa hiyo isije ikatokea siku ukaachana na mtu ukamsema kwa mabaya. Isije ikatokea siku, kwa sababu ukiangalia wale walivyoanza mahusiano hawakuanza kwenye kamera. Umeelewa? Walianza kimya kimya, walikubaliana nini? Kama hivyo unavyosema, mimi nilimuoa, nilimkuta kwake. Lakini mimi nilikuwa sijui muoaji, nilikuwa sijui.
Kumbe hakuwahi kukuambia kwamba
Sikuwa not kuniambia, nilikuwa sijui kabisa kama yeye alikuwa na mahusiano before mimi sijamuoa.
Drama anasema siku ambayo wewe umefunga naye ndoa ametoka kwake.
kuwasiliana naye?
Ametoka kuongea naye.
Like serious.
Baadaye ndo anaona picha za harusi.
Baadaye kuona picha za harusi alimpigia simu akimuomba shilingi 50,000.
Aya. Basi mimi nilikuwa sijui wallahi, Mungu anisamee. Kumbe nilimpokonya mtu mke bwana. Mimi nilikuwa sijui. Lakini pia ninachotaka tu kuwashauri pia na kuwaomba, wasitupitishe kwenye maumivu sisi tunaowapenda. Waelewane, wamalize. Kwa sababu huwezi kugombania mtoto na muweka kwenye mitihani. Video zile zinaishi. Atakuwa yule. Mnatengeneza mindset ya mtoto, mnaiharibu. Atakuwa ataanza kuangalia video zile, anaona kumbe mimi nilizaliwa wazazi wananigombania. Kumbe mimi baba yangu kuna utata.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wakubaliane, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanalala pamoja, hakuna kitu kinachoharibika. Wakubaliane. Na ndio maana kuna post moja ilipostiwa, bidada yupo interview, nika comment pale nikasema kwa nini hujanitafuta kabla hujaenda kwenye interview?
Na nilitaka nikuulize hiyo.
Sijui unanielewa? Kwa sababu gani? Nina upendo na yeye. Ninge
Kumbe bado mnazungumza eh?
Hapana, yeye alicomment tu.
hatuzungumzi, nilicomment kwa sababu mimi na yeye hatuzungumzi.
Sasa ulitaka kutafuta kwa ajili ya nini wakati hamzungumzi?
In case kama angetaka kuomba ushauri, angechukua namba kwa mtu yoyote, kama hana namba yangu anipigie. Deo, nahitaji kwenda Wasafi au nahitaji kwenda kwa Kale.
Ushauri wa nini Uncle Deo? Huyo ni ex wako. Amesha move on na shughuli zake zingine.
Ukiachana na mtu aliyekutendea wema, huwezi kuruhusu mabaya yamkute. Roja,
Hivi unajua busara hizi za leo ni tofauti na za interview iliyopita. Yaani leo una busara nyingi.
nimeshakuwa mtu mzima. Nimeshakuwa mtu mzima.
Kwani hata mwaka umepita hilo?
Of course, lakini kila siku binadamu anabadilika. Nimebadilika sasa.
Kwa sasa hivi unataka positivity tu.
Huwezi kutengeneza uadui kwa mtu aliyekutendea wema. Mungu mwenyewe atakulaani. Yule mwanamke alinitendea wema, alinistiri, alinifanya nikaitwa mwanaume. Kwa hiyo chochote kibaya kinachomkuta mimi lazima niumie.
Alikustiri kwenye yapi Deo?
Kwenye mengi, mimi kuwa mume wa mtu ni heshima, Roja.
Yapi?
Kutengenezwa heshima. Mimi yule ni mwanamke pekee ambaye alinikutanisha na watu ambao ingechukua muda huenda kukutana nao.
Lakini pia alikupa mtaji pia.
Kuhusu mtaji ni kweli hakunipa, aliniongezea. Aliniongezea kiasi cha fedha.
Shingapi?
Siwezi kumention hapa Roja, lakini aliniongezea kiasi cha fedha ambacho kukitafuta isingechukua muda sana, lakini
Isingekuwa kwa muda ule.
isingekuwa rahisi pia. Umeelewa eh? Lakini ni mwanamke ambaye anajitolea sana, Mungu amuweke, na hata kama ikitokea siku yoyote ana shida yoyote ambaye anajua kabisa hii shida Deo anaweza kuitatua, asiache kunipigia simu. Wallahi.
Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye anaweza kuwa na mindset mbovu kichwani, anasema labda pengine kwa vile ambavyo amekutendea Zuu, Shu, I mean Shu, sorry, Shu.
Anaitwa Shu.
Labda Deo labda alikuwa kingasti. Unamjibu vipi?
Sijawahi kuwa kingasti. Kingasti ni mtu ambaye hataki kujishughulisha. Hiyo tafsiri nishakwambiaga Roja. Kingasti, definition ya kingasti ni mtu ambaye hataki kujishughulisha. Mimi ni mtoto wa kiume, tena mwanaume haswa. Yaani I'm a man and half. Kwa sababu
Wewe unaenda kama drama sasa.
drama ni nini?
Si yule dogo drama yule
Baba mtoto
Yule mzee baba. Yule jamaa kwanza, jamaa ana kipaji. Anajua kuimba.
cha kuongea au?
No, hata kuimba anajua Roja yule jamaa.
Sawa.
Mtu mwenye sifa yake mpe. Yule jamaa anajua kuimba.
Kumbe na ngoma zake unazisikiliza.
Ya, mimi ni shabiki yake. Juzi nimeangalia kuna nyimbo yake anaimba, oh sijui nini na nini. Kama analia ni kwamba kwa nini unanionea?
mpya hiyo.
Wimbo wake ule inaitwa Drama.
Mpya huo.
Kwa hiyo watu wa subscribe YouTube yake channel, wamsupporti, ana kipaji.
Deo nitakupiga.
Nakwambia ukweli, na
Uncle, kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema kwamba kwenye ndoa yako haukupata mtoto kwa sababu Shuu hakuwa tayari kuwa na mtoto. Kwa sababu wewe unaonekana ni mdogo kwake na Drama naye anaonekana ni mdogo kwake, lakini huyo alopatiwa mtoto inaonekana kama ni mkubwa. Huenda kipato chenu labda au kipato chako kiumri, hata michuzi pia.
mkubwa kiumri michuzi.
Huenda kipato chako pia ndo kilisababisha labda usipate mtoto kwenye ndoa. Tunaenda extra miles, tusamee, tunafanya kazi yetu. Mliwahi kulizungumzia hili au haukuwa tayari pia na wewe kupata mtoto kwa kipindi kile?
Hamna mwanaume ambaye hayuko tayari kuitwa baba, hasa yule mwanaume anayependa kuwa na majukumu.
Kwanza nimekumbuka anko. Wewe ulisema mkipata mimba zetu tusio na hela mnafanya abortion.
Abortion, yeah.
Ehe, ilitokea hivyo.
Ndo akanicheka ile ikatrendi kwamba nimesema abortion abortion. Sasa ukishaingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza ambacho kinakujia akilini mwako ni familia. Kila mtu anayeoa lengo lake ni kuwa na familia. Sasa mimi siwezi kusema kwamba mimi na mke wangu hatujai kulizungumzia swala la kupata mtoto. Sio nini? Sio kulizungumzia.
Na aliyekuwa.
Yes, najisahau ndugu yangu.
Pole.
Aliwahi kubahatika lakini kushika mimba yako.
Aliyekuwa. Siwezi jua, wanawake wana siri Roja. Wanawake wana siri. Wanawake wana siri ndugu yangu. Watu wengi sana wapo kwenye ndoa wanalea watoto wetu.
Sio, unanielewa? Mtu yupo kwenye ndoa analea watoto wa mwanaume mwingine bachelor. Mtu yupo kwenye ndoa analea watoto wa wanaume. Kwa hiyo wanawake huwa wana siri. Alafu kila siku, kila kitu sasa hivi kwenye hii dunia kimekuwa ni project. Ndoa imekuwa project, mimba zimekuwa ni project. Mtu anakubebea mimba kwa sababu una hela. Mtu anakubebea sasa hivi mtu kukubebea mimba kwa sababu anakupenda imekuwa ni mara chache sana. Sio, unanielewa?
Na wewe unahisi ilikukuta hiyo?
Mimi haijawahi kunikuta. Kwa sababu mimi nina mtoto.
Kwa nini uliandika vile?
Mimi nina mtoto. Niliandika nini?
Vile boshen.
Ah, Boshen. Ah, ile ilikuwa kama comment tu fulani ya ku na sio mihemko.
Au mihemko?
Ni comment tu ya kama comment fulani ya ukatuni ya kufanya watu wacheke, lakini sio kwamba ilikuwa ni serious issue.
Ya kuchekesha tu.
Lakini tu haihusiani.
Haihusiani na ndoa yako hilo.
Lakini tu mimi niseme kwamba nimeumia, nimejisikia vibaya, nimejisikia huzuni kama mwanafamilia wa yule mwanamke. Mimi ni moja kati ya watu ambao niliishi naye vizuri. Kwa nilivyoona kwamba amepitia zile changamoto, tena changamoto zimekuwa za makelele, hazijawa kimya kimya. Zimekuwa ni changamoto ambazo zimekuwa transparent, kila mtu amesikia na kuona. Yeah. Yani unajua ile unaangalia interview mpaka wewe unaona aibu, unasema nini hichi?
Aibu utaona mwenyewe.
Imagine. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana. Lakini wale wote mimi nawaombea kwa sababu ili sakata walimalize kwa amani ili ule mtoto asije kuona. Yaani hawana uwezo wa
Deo, Uncle Deo, samahani, kabla
Sakata ishaisha nafikiri.
Sakata limeisha.
limeisha.
Walimalize kabisa.
Nisikilize. Ex-wife wako amesema kwamba kati ya watu wawili hawa wote, Drama na yule sio Uncle H, sio aitwa H, yuko Dubai huko. Hakuna baba mtoto hapo hata mmoja. Na Uncle Deo naye haupo kabisa kwenye swala la mtoto. Sasa unataka alimalize na nani? Unamshauri ex-wife wako alimalize na nani?
Alimalize kwanza na Mungu wake. Pige goti amuombe Mungu msamaha kwa kauli zake alizoongea kwenye mitandao. Kwanza kumzubaisha kiumbe ambaye hana hata dhambi moja, malaika, kumzubaisha kwa watu tofauti tofauti kwamba huyu wa kwako, huyu wa kwako, kwa sababu kwa interview matharani ni wewe imekutokea, usingekuwa na amani. Kwa hiyo najaribu kuvaa viatu vya yule kijana, siwezi. Yule nani anaitwa Drama.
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 Viatu vyake siwezi kuvivaa.
Msanii wako unamsahau jina eh?
Ni msanii wangu ndio, lakini ndio hivyo mambo mengi. Tumsupport yule kijana anaimba bwana. Kwa hiyo kuvaa viatu vyake mimi nashindwa kwa sababu mtu unavyo, kwa sababu ukiangalia interview ya yule kijana, si unakumbuka alisema kwamba aliahidiwa zawadi ya mtoto baada ya kukosewa. Akaahidiwa nini?
Zawadi ya mtoto.
Mtoto. Afu umeahidiwa mtoto, mtoto anazaliwa unaambiwa sio wako. Roja, roja inauma.
Wewe sakata umelifuatilia kwa ukaribu.
Yaani mwanzo mwisho nimekuwa ni shabiki. Yaani kiasi cha kwamba nikamfollow na yule jamaa. Nimemfollow. Huyo Drama. Nimemfollow kwa sababu unajua sisi sote tunategemeana. Nimekwambia mwanzo Roja, maisha ni kama tairi. Ukimtendea mtu ubaya inarudi, yule mtu anakuja kuwa ana uwezo wa kukusaidia na huwezi kumfesi kumuomba msaada. Kwa hiyo Drama ni kijana mwenzangu, ni kijana ambaye anajitafuta, anapambana, anapambania ndoto zake. Nimeona anaimba mziki, that's why nimelisema pia kwamba kama kuna namna yoyote atakwama kwenye mziki wake akihitaji support, mimi nipo hapa.
Kumbe umesema hivyo?
Yeah.
Hata kifinancial.
Kivyo vyote vile, kwa sababu mimi ninapenda mziki, napenda kusupport vijana wenye ndoto za kufika mbali kimziki, connection ninazo. Kwa hiyo na uwezo wa kupiga simu mbalimbali, nikasema jamani, kuna mtu anakuja hapa na wimbo wake, mpokeeni, pelekeni mjini, inawezekana pia, sio lazima apate fedha kwangu. Na watu wanaoshoot video kali wanaweza kumshoot video kwa low budget. Kwa hiyo ni msanii mzuri pia. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikakiweka sawa ni kuhusu ulivyoniambia kwamba nilivyosema pale kwamba kama kuomba msamaha na kujuta, aombe msamaha wapi?
Kwa Mungu.
Amrudie Mungu. Pige goti, yeye ni mtoto wa Kiislamu, amuombe Mungu msamaha, muombe Mungu msamaha, amuombe mtoto wake msamaha kwa kila kilichotokea na ahidi kwamba hatorudia tena. Mimi nadhani ndio itamsaidia.
Unajua mtoto anaitwa Kailan?
Kailan ana jina zuri sana mashallah.
Kumbe unajua hadi jina lake.
Namfahamu.
Sasa uncle, kwa kuweka sawa ya hizi hesabu. Shuu anasema yeye na Drama walikuwa kwenye mahusiano kama miaka 7 au 9.
Miaka 7 iliyopita kabla hajaingia kwenye ndoa Deo na Uncle Deo.
Kabla hajaingia kwenye ndoa na wewe, afu baadaye akarudi. Kwani wewe kwenye mahusiano mlikuwa kwa muda gani na Shuu?
3 years.
3 years.
Basi kama ndo hivyo, sijajua nini kinaendelea, lakini 3 years ilikuwa sio ya relationship ya mapenzi. Mimi na yeye tulikuwa ni washikaji. Tulikuwa ni washikaji sema wa karibu sana.
Ah, ilikuwa ya kujuana tu.
Yes, kwamba da Deo bwana mimi napitia hivi, Deo bwana hivi, unajua ule ushikaji.
Ah, kumbe alikuwa anakusimulia.
Yeah, yani kwamba sio kwenye mambo ya mahusiano, alikuwa anasimamia mambo yake tu ya maisha, biashara zake, ya anatamani kufanya nini, ndoto yake kwenye mambo ya career ya biashara.
Ah, maisha. Saluni huko nini.
Kwa hiyo alikuwa ni mshikaji wangu wa karibu ambaye tunashare vitu mbalimbali, lakini pia kwenye mahusiano hatukukaa hata mwaka ndo nikamuoa.
Deo, labda ufuatilie, huenda labda mtoto ni wa kwako.
Kwa sababu wale wawili wote sio.
Mtoto mmemkagua kichogo?
Mimi sijamkagua, maana kasema wote wale wa baba wote sio wa baba mtoto, labda pengine labda Deo.
Kichogo kile nalo la chagua. Hata huyo mwingine nani huyo?
Labda kwa unajiiba, kujua tutajuaje sisi mambo ya
Hamna.
Mtoto bado hata hajatoka 40 eh?
bado.
Yeah, bado. Unajua mimi ninacho
Tayari katoka.
Natoka.
40 tayari muda mrefu.
Tayari, tayari.
Toka katoka, uliona ile nani? Mimi mwenyewe ninafuatilia, niliona ile shughuli yao.
Nimekumbuka tayari.
Niliona.
Shabiki kindaki ndaki.
Shabiki, maana sasa watu wana trend ndugu yangu, tutaacha kufuatilia kweli. Watu wana trend.
Ukisema hujaona utakuwa muongo sasa.
Sio muongo tu, roho mbaya. Kwa sababu wamesha trend. Mimi mwenyewe ni shabiki yao. Ndio maana nilikwambia kwamba hata ule msanii nimemfollow.
Lakini na Shuu pia bado umemfollow.
No, kani block. Si
Sema kusema ule ukweli kabisa, photoshoot ya Shuu ya ujauzito ni kali sana. Sijui kama na nyinyi mmeona kama mimi.
Kwanza niliipenda ile combination ya nani. Nilikuwa natamani kama ningekuwa naweza kumpigia nimpe hongera. It was amazing, unajua ile ndege inatoka.
Helicopter.
Yeah man. Roger ulione.
Sasa wewe unaonaje kati amekublock? Unatoka ana fekelo
Anafyekea mimi.
No.
au una fekelo?
Nina no. Nina mimi unajua mimi na sifanyi kazi peke yangu, na management na mtu ambaye ana manage vitu vyangu. Kwa hiyo yeye nilikuwa naangalia kwenye page yake, namfuatilia Shuu the way anavyofanya, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, unajua eh? Ukiachana tu na mambo ya mahusiano, ndoa nini, Shuu ni mtu ambaye namkubali, ana roho nzuri, mcheshi.
Ah, Ashura Saliboko hana baya.
Kwa kweli kanyoka.
Hana baya.
Unaona, ana roho nzuri, mcheshi, ana upendo. Kwa hiyo nikawa namfuatilia the way anavyofanya, nikaona ile photoshoot kafanya very expensive. Nikasema hii hela situngeweka kwenye biashara hii. Unajua mfanya biashara akiona unatumia hela ovyo. Niliumia, lakini nikasema da, lakini amefanya kitu ambacho kwa sababu Shuu anapenda vitu vizuri.
Anakipenda yeye.
Anapenda sana vitu vizuri. Kwa hiyo kile alichokifanya ameridhisha nafsi yake na moyo wake, na ameweka memory nzuri kwa mtoto. Mtoto akikua akiona, kumbe mama ananipenda, alinifanyaga baby shower ya kiasi. Hongera zake, hongera zake, hongera kwa kupata mtoto. Mungu ambariki mtoto akue vizuri, awe na maadili mazuri. Mungu amwepushe na maradhi yote mabaya duniani.
Anko, umesema una mtoto pia wa kiume wa kike?
Wa kike anaitwa Mary.
Ni mkubwa sana.
Miaka 9 sasa.
Oh, nice. Hongera.
Thank you.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.